Waislamu wengi hawajui hata kalenda ya Kiislamu, hawajui leo ni tarehe ngapi, mwezi gani, tuko mwaka gani. Na hii ni msiba, ni aibu kwa Muislamu leo ikiwa hujui miezi ya Kiislamu inaitwaje. Lau tukianza kuulizana hapa miezi za hawa watu ambao tunaishi nao, ambayo lazima tuyataje kwa sababu tunaishi na wao, tunafanya nao biashara maofisini, katika biashara zetu, hatuna budi kuyataja Januari, Februari, March, April, hatuna budi. Lakini lau unamuuliza Muislamu, illa man rahima Allah, nitajie miezi ya Kiislamu toka mwanzo mpaka mwisho, kama Mwenyezi Mungu alivyotaja ndani ya surati Tauba, akasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, idadi ya miezi mbele ya Mungu ni miezi 12. Miezi 12 inayokusudiwa hapa ni miezi ya Kiislamu ambaye ni Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Awwal, Jumada Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, miezi 12. Lau tutaanza kuulizana hapa, ndugu zangu, hebu kila mmoja ataje hizi miezi namna ilivyopangwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta wengi wa Waislamu hawajui. Ni aibu, ni aibu leo Muislamu hujui hata wiki za Kiislamu zinaitwaje. Leo sisi ni hodari kutaja Monday, Tuesday, Wednesday, hatuna budi kuyatumia. Ukimuuliza mtu leo ni juma ngapi, atakwambia leo ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Lakini Kiislamu siku za wiki zinaitwaje? Si Waislamu wengi ambao wanajua. Katika wiki kuna siku saba, Kiislamu zinaitwa vipi? Wengi wa Waislamu hawajui. Lao nitawaulizeni hapa ndugu zangu Waislamu, siku ya kwanza katika wiki ya Kiislamu ni gani? Yaumul Ahad. Ahad ndo siku ya kwanza. Ahad maana yake ni moja. Yaumul Ahad, qul huwa Allahu ahad wahid. Siku ya kwanza ni yaumul ahad. Lakini yaumul ahad hii ukiita Kiswahili utaitaje? Inaitwa Jumapili. Itakuwaje ahad iwe ni mbili? Leo tumefanywa wajinga, siku zetu za wiki zimebadilishwa. Yaumul ahad ni Jumamosi, maana yake mosi ni moja. Ukimwambia leo mtu leo ni yaumul ithnain, Kiswahili inaitwaje? Anakuambia leo ni Jumatatu. Itakuwaje ithnain iwe ni Jumatatu, iwe ni tatu? Thani ya ithnain. Yaumu thulatha ndo siku ya Jumatatu, wameifanya kwamba ni siku ya Jumanne. Ukimwambia mtu leo thulatha ni siku gani, anakuambia siku ya Jumanne. Itakuwaje thalatha iwe ni nne? Yaumul arbia ambayo ndio inafaa kuwa siku ya Jumanne, wameifanya imekuwa ni siku ya Jumatano, na Alhamis ikabakia kwamba ni yaumul khamis. Angalia.